Inaonekana kabisa Kibu ni favorite kuuwahi ule mpira, yeye aka step in, kitendo ambacho kinafanya nyuma wanabaki 2 against 3 Yanga, wachezaji wa Simba wanakuwa watatu, Yanga wanakuwa wako wawili. Kwa hiyo nadhani alichotakiwa kukifanya ilikuwa ni ku drop off, kuruhusu iwe ni 3 against 3 na mpe nafasi nyingine Kibu ya kuwaza kitu kingine zaidi. Kulikuwa na right time ya yeye ku step in, lakini kile kitendo cha yeye ku step in wakati bado anaona yeye sio favorite ya kuwin ule mpira ndio ambacho kilimfanya Kibu akampiga chenga ya urahisi sana, kwa sababu hakuhitaji chenga kubwa ya Kibu, alihitaji kuugusa mpira ili aupishanishe mpira na Bakari, alafu then kuna gap ambayo iko wazi, kwa sababu hata wawili ambao walikuwa wanakuja kukava wanatokea kwenye upande wa kulia. Kwa Kibu alipata open space kubwa sana ambayo ilimpelekea yeye akaamua akaseti mpira mpaka anaamua kufanya ile shot yake na ina create goal.
Tunaenda mapumziko, Simba wakiwa mbele kwa mabao 2. Nabi anafanya mabadiliko na Profesa amekuwa akiaminika kwamba mara zote sub zake zimekuwa zikimlipa. Leo alikwama kwenye eneo hilo.
Nadhani man of the match alikuwa ni Robertinho, na huyu ndo mtu ambaye inabidi apewe sifa kama ambavyo Nabi amekuwa anapewa sifa kila siku, kwa sababu alistadi vitu vitatu. Kwanza alijua hayuko na golikipa wake namba 1 Aishi Manula, moja kati ya magolikipa ambao wamekuwa wana improve day by day mguuni kuanzisha mashambulizi. So alijua kuanzia nyuma mashambulizi kutakuwa kuna tatizo. Pili, akajua ubora wa Yanga uko wapi, akajua Yanga ni bora sana kwenye midfield. Yani wale ile midfield 3, wale watatu wa katikati Khalid Aucho, yani Kibangala na Sure Boy wana uwezo wa kuamua mechi wakiamua wao wenyewe. Akalijua hilo akaliweka pale. So kitu kingine ambacho alijaribu kustadi ni jinsi gani ambavyo ana uwezo wa kuwa press Yanga wasitengeneze mashambulizi kuanzia nyuma. Tazama bila mpira Simba alikuwa na press kwenye 4-4-2. Means unamkuta Chama na Jean Baleke wakiwa kwenye mstari wa kwanza pale, wanajaribu kuwawekea kivuli Mwamnyeto na Jobu wasitengeneze mashambulizi kwa utulivu. And then kulikuwa kuna mstari wa pili ambao ulikuwa na watu wanne, na huu ndo ulikuwa focal point ya magoli yote ya Simba na ushindi wa Simba. Utamkuta Kibu Dennis pale amesimama, utamkuta Mzamili Yasini amesimama, lakini pia Saido Ntibazonkiza na Erasto Nyoni. Hawa walikuwa very aggressive, walikuwa wanakaba kwa fujo kweli kweli ili waweze kuchukua mpira kwa kina Yannick Bangala, na wakishauchukua mpira hawatakiwi kupiga back pass kurudi nyuma, wanatakiwa kupiga pasi za kwenda mbele, kwenda aidha pembeni ambapo akina Kapombe walikuwa wanafanya movement za kwenda pembeni au washuti, na hiyo inaleta definition ya kitu kinaitwa counter pressing, kwamba tunapochukua mpira pale pale tunakucounter, yani tukiiba mpira. Na hii ndo nimekuwa nazungumza, ndo style ya Robertinho ambayo alijaribu maybe kuimplement mwanzoni, lakini watu wakawa wamepiga kelele, lakini leo aliamua kuja nayo. So akawa amewafanyisha makosa mengi sana pale katikati ya uwanja kipindi cha kwanza, na akawa anatengeneza nafasi nyingi sana za kufunga. Kipindi cha pili alishalijua Nabi kwamba okay, tunafeli katikati ya uwanja kwa sababu tunapoteza mpira na kuna vitu ambavyo hatuvifanyi kwa usahihi. So unaona anajaribu kufanya mabadiliko, na moja kati ya mabadiliko ambayo amefanya, nadhani sabu mbili zilikuwa za muhimu sana na zilihitajika mapema sana, Mudathir Yahya Abbas na Aziz Ki, kwa sababu Muda ni moja kati ya wachezaji ambao wako very aggressive pale anapopoteza mpira, ana uwezo wa kukava eneo kubwa sana la uwanja na maybe kufanya tackling na kurudisha mali kwenye zoni yao Yanga. So akajaribu kumuingiza uwanjani, though aliangalia pale Yanga walipokuwa wanajaribu kupita katikati ya uwanja, wakifika labda kwenye eneo la mwisho hakukuwa na mtu wa kupiga pasi za mwisho, so akajaribu kumuingiza Aziz Ki ili zipatikane zile pasi, na akajaribu kubadilisha kwenye kutengeneza mashambulizi. Unamuona Juma Shabani kipindi cha